Mama mkwe. Lakini mwanao nitamuoa japo wewe mshirikina hivyo hivyo. Ila nitamuoa.
Those fire.
Sijui nina mikosi gani mimi. Yaani kila ninachokipenda huwa hakidumu. Nimeanza kupoteza wazazi wangu, bado ikawa haitoshi. Nimepoteza Zungu, bado haitoshi, mpaka kipenzi changu Uzuri. Nitaishije kwenye dunia hii? Na yote kwa yote, mfanyaji wa matatizo yote ni mama yangu ambaye naishi naye. So sina budi ya kumlipa mazuri au mabaya, ni mama yangu, ila maamuzi ambayo nitachukua, sitaki kushauriwa na sitaki nilaumiwe na mtu.
Mbona hivyo mwanangu?
Sikutaki nyumbani kwangu. Sikutaki, toka!
Mbona hivyo mwanangu?
Sika na nyingine, toka, toka, nimesema toka. Toka, nimesema.
Usifanye hivyo.
Nimesema toka. Ah.
Mbona nifanyie hivyo mwanangu? Mimi nimefanya nini?
Wewe kufanya hivi. Sika, sika, toka mama, sika, toka. Ah.
Jamani mwanangu.
Toka, sikutaki, toka.
Usinifanyie hivyo.
Sika, nimesema sika, toka. Sika, toka.
Kwani mimi nimefanya nini jamani Ukuni? Mimi nimefanya nini? Eh?
Yaani sikuzania kama itakuja kutokea hivi. Sikujua kama itatokea hivi.
Mimi nimefanya nini?
Wewe uzuri.
Mimi nimefanya nini?
Umeniuliza kipenzi changu uzuri. Isitoshe umemuua na Zungu pia.
Wewe.
Sika, nimesema sika mama, nitakuvuta.
Jamani.
Sika utoke, sikutaki mama, sika. Sika basi, sika, sikutaki.
Tulia basi nikwambie.
Ah, toke kukuona.
Fanyia hivyo mwanangu. Basi nisikilize kidogo. Eh? Niambie kwani kakwambia nini yule rafiki yangu? Eh? Kakwambia nini mpaka unalia hivyo?
Umeniulia kipenzi changu.
Pana nini hapa? Pana nini hapa? Pana nini hapa? Pana nini hapa?
Mwache mwanangu bwana.
Mwana mwanangu, toka, nimesema tokeni, sitaki. Natoka na sitaki.
Jamani.
Sika.
Basi naondoka, naondoka.
Toka, nimesema toka. Sitaki nikuone, umenichafua, umenichafua.
Naondoka bana. Afadhali shoga yangu umekuja unisaidie.
Wewe, mbona mfukuza mamangu wewe?
Nisaidie nini? Na wewe na mamako wote akili zenu moja zinaendana, toka na toka.
Shoga.
Jumuika na mamako, toka. Nimesema oh.
Nisaidie basi.
Niwasaidie nini? Yaani wewe umeniulia mdogo wangu. Uliona huyu anafaidi sana akiwa na mdogo wangu, si ndio? Ukaniulia, mimi nikusaidie nini? Si nilikwambia? Ondokeni, hamtakiwi, ondokeni.
Wewe uzuri wewe.
Toka mshirikina mkubwa wewe. Wewe ulijua itakuwa siri.
Yaani wote hapa si kwetu hapa.
Siri, wewe kwenu wapi? Hebu ondoka.
Wewe nani wewe?
Wewe unasema kwenu kwenu wapi wewe?
Toka.
Toka, nimesema toka.
Toka. Tulia, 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 tulia. Muone, yaani wewe unajua itakuwa siri. Siri ishafichuka. Tulia mwanangu, tulia. Tulia, yatapita, yatapita, tulia. Njoo kaa kwanza.
Inaniuma.
Pole, pole, pole.
Inaniuma.
Ah, kaa kwanza hapa.
Naumia.
Pole, pole, pole. Pole.
Naumia.
Najua, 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 pole. Pole, pole.
Basi kwa Zungu, Zungu amemuua.
Pole. Pole, pole. Pole. Mimi nilikwambia huyu mama yako huyo sio mtu, ni shetani. Nilikwambia. Sema mwanzo ulikuwa uniamini. Sasa hizi umejionea, si unaona? Kaniulia hadi mimi mdogo wangu mimi ambaye hahusiani na chochote. Eh?
Nikikumbuka uzuri wangu jamani, uzuri wangu.
Mimi nilikwambia kila kitu, nilikuelekeza, nikakwambia. Sema mwanzoni ulikuwa uniamini. Na kama ungeniamini mapema, uzuri hata asingekufa. Ila nilikwambia ni bora hata ulivyomfukuza ili ubaki ukiwa na amani kabisa kwenye hii nyumba. Kwa sababu mimi nilikwambia yeye alijua ni siri, lakini siri hiyo siri alikuwa anajua ni siri, sasa hivi ni siri iliyofichuka. Hamna tena siri. Nilimwambia, yani hiyo siri yako ipo siku itafichuka, na hatimaye leo Mungu kaliona hili siri imefichuka kila kitu, sasa hivi upo na amani. Sawa? Sahau yote yalopita, ilikuwa ni mipango ya Mungu. Pengine ilikuwa ni njia ambayo itokee ili wewe uweze kupata mali zako. Kwa hiyo yote tunajua inauma, mimi mwenyewe kama dada yake na uzuri naumia, ila jaribu kuvaa moyo wa ujasiri. Sawa? Jaribu kuvaa basi.
Usinitajie uzuri, ongea ila usinitajie uzuri, naumia.
Sawa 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 sawa. Najua. Hebu jaribu basi, kwa sababu unaambiwa kila kinachotokea kinatokea kwa sababu. Basi tumshukuru Mwenyezi Mungu ili na yeye huko aliko apumzike kwa amani. Sawa? Wapumzike kwa amani, pia wazazi wako wapumzike kwa amani. Nahisi hata huko wazazi wako walipo saizi watakuwa wanafurahi sana kwa sababu mali zenu zimerudi, japokuwa ndio hivyo umewapoteza ndugu zako, lakini haikuwa na maana mbaya. Kwa hiyo nikushauri tu ndio hilo, sawa? Sawa. Sawa. Usijali.
Mpige lelule.
Sawa, usijali.
Mpige lelule, nataka niongele. Kukaa peke yangu siwezi, nyumba kubwa. Mpige lelule. Basi akikujibu utaniambia nipo ndani.
Ah, sawa.
Utaniambia nipo ndani.
Ah, sawa sawa. Mwenyewe apokee, sijui yuko mbali na simu. Ya nijaribu tena.
Wapenzi watazamaji wa elfinetv, msichoke kutufuatilia kwenye series mpya hiyo hapo ambayo inaitwa Siri Iliyojificha. Utajifunza mengi na mengi na zaidi na zaidi ukiwa pamoja na sisi. Na filamu yetu kama mnavyoona.
Anawadanganya nini huyu? Unawadanganya nini?
Wapenzi watazamaji, endeleeni kutufuatilia kupitia elfinetv. Usisahau kusubscribe, kucomment, kushare linki pia na mambo mengine na kadhalika. Asanteni sana.
Bwana. Niko na msanii wangu hapa anaitwa Mr. Ukuni. Mimi ndo Elfine mwenyewe.
Yeah.
Kwa hiyo karibu sana kutazama elfinetv. Ingia pale YouTube andika elfinetv kwa herufi ndogo zote utatupata na utaona series zetu nyingi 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 sana. Zinakuja mpya nyingi kali kuliko hizi zilizopita. Kwa hiyo tunaomba jamani msituchoke. Tuonyesheni ushirikiano wenu. Yaani ushirikiano wenu ndo kila kitu kwetu, ndo nguvu, yaani inatupa hamasa ya kutoa vitu vingine vipya. Na kazi inayokuja. Halo.
Usisahau kusabu.
Kusabafanya nini?
Wanasemaje kusabu nini?
Kusubscribe, kulike, kushare, na kucomment hewala.
Kusubscribe, kulike, kushare, kucomment. Yeah.
Lo, elfinetv, chama la wana. Jamani, tuko wengi sana, wengine watakuja, tutawaonesha.
Chama la wana, tupo wengi, tupo wengi.
Lo, tunashukuru.
Nikupe tafasiri ya siri iliyojificha. Angalia hivi vidole vya mkono wako wa kulia au wa kushoto, vipo vitano.
Ya.
Kuna kidogo cha mwisho, alafu kuna kidogo tena ambacho kipo tofauti na wenzake ila ni kinene. Kwa hiyo huyu wa mwisho anamwambia huyu anayefuata, kaka twende.
Na
Huyu anamuuliza wapi? Anayefuata mkubwa anamwambia tukaibe, lakini huyu ni muoga, anamwambia tukikutwa. Alafu huyu ndo kajitenga akasema we, mimi simo huko. Umeona? Kwa siri iliyojificha tafasiri yake ni nini? Mimi sitaki kuiba, simo litakalo.
uongo, muongo.
Huyu dada akamkataa mwenzake, mimi simo.
Umemwona alivyolia? Kalia kwenye series kisa mapenzi. Alo.
Kwa hiyo kwa pamoja tunasema mimi simo.